Kama ulipita kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana au leo kupitia akaunti ya Instagram ya Paula na mama yake Kajala, waliposti video na picha ambazo zinafanana. Walikuwa katika huu mwonekano. Hii fashion inaitwa Nigerian style. Huko ndiko ambako imetokea. Tumeona mastaa wengi wa Nigeria, hata zilifanyika ndoa za Jux vile tuliona mastaa wakivaa style kama hii. So walikuwa wamependeza sana na tuliwasifia, tuliwapa maua yao kwa huo muonekano. Sasa kuna mbea mzuri mzuri kanifuata na kuniambia kwamba kwenye hizi picha na video kulikuwa kuna kasoro nyingi ambazo walizifanya mama na mtoto, kitu ambacho kwenye fashion hakitakiwi, na ameniomba niangalie hizo kasoro na nizizungumzie pia hapa. So nikasema sio mbaya nianze kuzitazama na tutambue wote kwa pamoja ni kitu gani ambacho kilienda OP kwenye mavazi yao hayo ambayo waliyaposti siku ya jana, na yalikuwa ni mavazi kwa ajili ya send off ya rafiki yao. Niliona walimtag hapa, anaitwa Mima, so ilikuwa ni send off yake. Ukiangalia hata picha ambazo nimekuwekea huku juu au video, unaweza ukaona kama kuna sherehe na watu mbalimbali wakiwa wanacheza kwa nyuma kule. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho baada ya kupewa taarifa na mbea mzuri mzuri, nilianza kuangalia hapa ambapo walikuwa ni kama wameanza kuchukua video wakijiandaa hivi. Kitu ambacho unaweza kukiona hapa, Paula kama kavaa nguo hizi, nguo waga zinakuwa ni nguo za kulalia labda, au unataka kujiandaa kutoka, si ndio? Sasa ukiangalia kila mmoja alivaa nguo ya aina yake. Kajala alivaa hii nguo upande kama nzito hivi, Paula alivaa hizi nguo ambazo waga zinavaliwa na wengi, au sio? Sasa hapa mkononi alikuwa amebeba hivi, ni kama vipepeo ambavyo waga vinavaliwa na zile nguo. Waga wanabeba mkoba, kipochi au hivi vipepeo. Sasa ukiangalia hawa wameweka video wakiwa na vipepeo vyao hapa. Mbea mzuri mzuri akaniuliza hii inamaanisha nini? Yaani hiki kilikuwa ni kitu gani? Walikuwa wanajaribu kutuambia nini? Kwa sababu hapa inamaanisha bado hawajatoka, labda ndio wameoga wanataka kwenda kuvaa, inawezekana. Sasa unataka kwenda kuvaa afu unachukua hiki kipepeo cha nguo yako ambayo unaenda kuivaa baadaye kwenye sherehe au kwenye hiyo send off, ilikuwa ina maana gani? Sasa hapa ni kama tulipigwa hivi na mama na mtoto. Sijui style show alikuwa ni nani au alikuwa anazo gani kuvaa kama hivyo, kwa sababu baadaye unakuja kuviona pia hivi vipepeo wakiwa wamevishika wakiwa kwenye nguo zao hizo za sherehe kwenye tukio la send off. Unaona video inavyohama hapa, wanaonekana akiwa wapo kwenye tukio lao. Sasa kila mmoja akiwa ameshika cha kwake. Sasa sijui huku mwanzoni walikuwa wanajaribu kutumaanisha nini au kutuambia nini kwenye hivi vipepeo ambavyo walikuwa wamevishika. Wewe unaweza ukaniambia hapo, kwa sababu mbea mzuri mzuri inawezekana akawa ameniingiza chaka, labda inaruhusiwa kufanya hivyo, sio? Ukiachana na tukio hili sasa, tukio la pili ambalo nitakuonyesha, tukio la pamoja, ni kuhusiana na style ya huu muonekano na nguo ambazo unatakiwa kuzivaa na namna ambavyo unatakiwa uendane na hii fashion. Ukiangalia wao mikononi, Paula kashika hicho kipepeo ambacho nimekuonyesha mara kwanza na Kajala kashika. Lakini kwa kawaida haya mavazi inabidi uwe umebeba kipochi. Yani ndio iko hivyo. Nadhani naweza nikakupitisha kwenye baadhi ya watu ambao washawahi kuvaa. Inatakiwa uwe umevaa kipochi. Yani hiyo haipingiki, haikwepeki. Inatakiwa uwe umebeba, sio umevaa. Ngoja nikupitishe kwa huyu Chioma ambaye ni kutoka Nigeria kule. Huyu ndo mwenyewe kabisa mtu fashion ambaye ana jina kubwa Tanzania, ambaye anafahamika. So nitajaribu nikupitishe ili uone, maana unaweza kusema kwamba naongea sana au mbea mzuri mzuri kaniingiza chaka. Nitajaribu nishuke chini mpaka kwenye picha ambayo amevaa vazi kama hilo, muonekano kama huo, ili tupate uhakika na ushahidi bwana, vitu kwa ushahidi, au sio? Unaweza ukaona hapa amebeba hicho kipochi cha kwake, lakini mikononi waga wanavaa na hizo kama bracelet naweza nikasema hizo bangili, na shingoni pia natakiwa ziwe nyingi kwa sababu ni kama kache, ni vazi la kitamaduni. Sasa kama ukuvaa hivyo unakuwa unatuacha kwenye maswali, wewe ni mtu wa fashion wa aina gani? Nataka tuanze kukuuliza na kukujaji, au sio? So hapa ukiangalia tukija kwa ndugu zetu Paula na Kajala, wao bwana, kwanza mikononi hawakuvaa kitu chochote na hawakubeba hata kipochi, yani walikuwa tu plain dry, au sio? Kavu yani. Labda ilikuwa ni haraka haraka kwenda kuwahi kwenye hizo shughuli, na labda ni uamuzi pia ukiangalia. Lakini kitu kingine ambacho nilikiona, na hii ni kwa mujibu wa mbea mzuri mzuri, aliniambia kwamba Hawa walivyofunga hivi viremba, kwa sababu hizi nguo lazima ufunge na kiremba na style ya huko chini, nywele zao zilikuwa zinaonekana kwa ukubwa zaidi. Wakati ukivaa hizi nguo ukifunga na hiki kiremba, nywele hazitakiwi kuonekana. Nitakurudisha tena kwa Chioma uangalie namna ambavyo inatakiwa kuwa, kwa sababu hawa ndio wa Nigeria, ndio wenyewe ambao wameileta hii fashion huku Bongo. Ni kama tumepita nayo tu, sio fashion ambayo sisi tumeianzisha. Kwa hiyo lazima tuangalie kwa wao ambao wameianzisha. Unaweza ukajiuliza kwa nini naangalia kwa Chioma kila mara, kwa sababu Chioma ni mtu wa fashion, ni mtu wa style, ni stylish, yani unaweza ukataja vitu vyote ambavyo vinahusu fashion kutoka kwake. So nitajaribu nishuke tena mpaka kwenye ile picha ambayo tumeitazama kwa mara ya kwanza akiwa amevalia lile vazi ambalo ni Nigerian style kama ambavyo tunafahamu, au sio? Unaweza kuona namna ambavyo hilo lemba limefungwa hapo juu, sijui ni kiremba, unaweza kukiita vipi. Unaweza kuona nywele haionekani kabisa, yani kimefungwa kimekuja mpaka kinaonekana kwa mbali sana, haitakiwi zionekane kabisa kama ambavyo ndugu zetu wamefanya, au sio? Sasa ukienda ukirudi kwa ndugu zetu ndio utakutana na nywele zinaonekana kwa ukubwa na kwa asilimia kubwa. Ni kitu ambacho unaweza kujiuliza, watu hii fashion walikuwa waifahamu, walikuwa wajui wanavaa nini, au ilikuwaje mpaka wakavaa hii mionekano ambayo imeonekana kuwa na kasoro kubwa sana sana. Na mimi bila kuambiwa na mbea mzuri mzuri nisingegundua kabisa vitu vingi kutoka kwenye hizi fashion ambazo wamezivaa, kwa sababu hata kuvaa hizo bracelet mikononi, sijui hizo bangili, ndio nimekuja kuona kwa Chioma kwamba zinatakiwa kuvaliwa hizo na zinatakiwa ziwe nyingi, au sio? So unaweza kaona kwa namna ambavyo walivaa, lakini kiujumla walipendeza, ila kasoro hazikosekani kwenye mavazi kama hayo. Kasoro zilikuwa nyingi, kuna namna inabidi tuongee nao tena, au sio? Wakitoka kwenye mitoko kama hii tena, tukio kubwa kama send off, wanatakiwa wazingatie fashion kuanzia juu mpaka chini, kwa sababu kuna wambea wazuri wazuri ambao wanatafuta kasoro ili kuangalia mapungufu kwenye picha au kwenye video ambazo wanaziweka. Lakini ukiangalia hii send off ambayo imefanyika, sidhani kama itakuwa ni ya mtu maarufu sana, itakuwa ni ndugu yao au mtu wao wa karibu tu. Ukiangalia hata watu ambao wamehudhuria, kwanza hakukuwa na watu wengi, lakini inaonekana kama ni watu fulani hivi ambao sio maarufu. So ni tukio ambalo lilihusisha watu wa kawaida tu, sio watu maarufu, au sio? So unaweza ukaona namna ambavyo vitu vinaonekana hapo, namna ambavyo mambo yanaenda, au sio? So hili ni tukio ambalo limechukua nafasi huko, na baada ya kuletewa nikawa sio mbaya nikuletea na wewe utazame, lakini unaweza ukaweka credit zako pia kwa mavazi yao, namna ambavyo walivaa na style zao na kila kitu ambacho walikifanya Paula pamoja na mama yake Kajala. Paula aliposti kwa upande wake na Kajala naye kaposti kwa upande wake. Comments zilikuwa nyingi za kuwasifia, lakini kabla ya kujua makosa yalikuwa wapi, watu lazima waanze kusifia kwanza, kwa sababu alijitoa kwenye fashion na walionekana vizuri kabisa. Mavazi yao yamekuwa na mapungufu mengi na tumeangalia hapo siku leo. Nadhani utakuwa umejua ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika baada ya hizi fashion, au sio? Make sure na comment ili tuende sawa.